Okay, Mheshimiwa Sakaja, unajua kuna watu wenye wamekuzunguka ambaye ndio unaweza ona wako na wewe, lakini kumbe wako na wewe. Ukiangalia kama Mosiria, Mheshimiwa Sakaja unafaa ukae chini sana Mosiria, maana vitu zenye Mosiria anafanya si vizuri, si vizuri kabisa. Unajua hata mtu kama uko uongozini, heshimu wale hawana.
Mm.
Usianze kufanya TikTok na watu wengine ili uweze kutengeneza pesa, maana the way wewe uko karibu na Sakaja, wewe ndo mmoja ambaye unaangusha serikali ya Sakaja.
Mm.
Utaanza kufanya watu watamlaumu Sakaja, kumbe ni wewe. Ndio kwa maana mimi nasema hivi, ukiona viazi imeoza na iko kwa viazi zingine iondoe, ili hizi viazi zingine ziweze kukua safety. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Mosiria, vitu zenye unafanya ili uweze kuchukua uweke TikTok, juu tunakujua wewe ni mtu unakulia TikTok, unakulia hizo manini, eh? Sio vizuri. Unapata vijana wanasema wanafanya hii ndo waweze kutengeneza mkate wao wa siku. Unaona ni kama ni wendazimu. Hiyo kitu sio vizuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Sakaja, adui ambaye wanakupiga vita ni hao wako karibu na wewe. Mwananchi huku chini analalamika, analalamika kuhusu Mosiria, analalamika sana, anasema vile anakandamizwa. Sasa Sakaja, wewe unaweza kuwa wewe si mbaya, lakini wenye wamekuzunguka kama kina Mosiria, hao ndo wanaangusha serikali yako, hao ndo wanafanya jina lako linaharibika, hao ndo wanafanya watu, unaona. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, tafadhali kama ni Mosiria mchukue umketishe chini. Njia zenye yani matendo yenye anafanya ni matendo itaangusha serikali yako, maana wanasema bad company corrupt good moral. Unaona sasa anajaribu kucorrupt your good moral. Kwa sababu gani? Watu wataishi wakikulaumu here and there, wakisema Sakaja hafanyi kazi, mara Sakaja akei watu, mara Sakaja hana haja na watu. Kumbe Sakaja wewe unaweza kuwa wewe ni mzuri, una roho ya utu ya kusaidia, lakini wale wamekuzunguka kama kina Mosiria.
And then kidogo nikuulize, tumeona most of the time unapata Mosiria anakuja anachukua, unakuja tu, anaweza ingia kwa street yoyote, kama tuseme ameingia kama Sowe, tuseme Mathare pale, ama ameingia kama tuseme Kawangware pale, apate kamuziki kanapigwa, anakuja anasema ati muziki inapigwa hapa iko na loud speaker, then kidogo kidogo unapata anaambia watu wafunge, ama anawachukua anapeleka nini City Hall. Na unakuja unapata watu wale kama town kwenyewe unapata muziki inapigwa kama Friday inapigwa iko juu, lakini hizo vitu hafuatilii. Then ukikuja vitu kama unakuja naambia mtu kama mama rika yenye imempita, namwambia anaenda na, tuseme example anafanya kitu kama kumwaga takataka pale, anakuja anaonyesha anafanya kazi. Then akitoka pale unapata hizo vitu anaposti TikTok, anaposti YouTube. Mosiria kazi yake anafanya kazi, yani kazi yake ni TikTok ama YouTube. Hapo ndio tulikuwa nataka tujue juu nataka kujua kwa governor na huyu Mosiria au wanaingi kazi yake ni gani, ndio governor atuambie kazi ya Mosiria ni gani, juu tumemwona most of TikTok ndiye anafanya hizo vitu, anatuma TikTok na YouTube mpaka amefungua account, analipwa na county government, analikuja anajilipa mwenyewe na YouTube. So watu wanaona kama anafanya kazi, but watu wengi wameshagundua kwa ile kitu alifanyia mzee juzi, ilikuwa last week, yenye alifanyia kushika huyo mzee akamwekelea ni mwendo wazimu, na mpaka akaanza kuweka waweke pale namba, pesa ikitumwa inatumwa kwa akaunti yake, isitumwe kwa ndio huyo mzee apelekwe nini. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka ujaribu kuuliza nini.
So unajua mimi nasema hivi, kama umepatiwa kazi, fanya ile kazi umepatiwa. Tukiangalia hata kwa bunge tunaona hapa parliament, tumeona hata Wetangula, tunaona wamesema aamue kitu moja, kama atakuwa speaker ama atakuwa party leader wa chama yake, unaona.
Oh, eh, eh.
So kwa hivyo mimi na kitu mimi naweza sema hivi, Mosiria aamue atafanya kwa county government ama atafanya TikTok na YouTube, unaona, achague kazi moja, maana isikue anafanya mara kwa county mara ako kwa TikTok na YouTube, anatumia wananchi maskini wenye hawajiwezi, unaona, kujitengenezea pesa na kujitengenezea jina. Hiyo ni vibaya sana. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, we Mosiria, Uamue kitu moja, maana hauwezi serve two masters at once. Unaona, hauwezi kuwa unafanya kwa serikali na bado unafanya mambo na TikTok na mambo na YouTube. Umefungua mpaka account, unatengeneza pesa huko. Ukitengeneza pesa na mwananchi maskini mwenye anateseka hapa nje, unaanza sijui kuanza kuangaisha wananchi huku nje, mara unataka sijui, unajua unachukua mzee ati sijui unasema ati kichwa yake ni mbaya, ati sijui unampeleka Mathare, unatengeneza pesa juu yani kila kitu unafanya shora, yani kuje kujionyesha. Unaona, mimi ile kitu naweza sema hivi, hawa viongozi waamue kitu kimoja. Kama ni kuserve mwananchi, userve mwananchi. Kama ni kwenda kufanya hizo ma TikTok, ma content zako, enda kwa content. Unaona? Enda kama ni TikTok, fanya TikTok. Ijulikane wewe kazi yako ni TikTok ama ni YouTube. Unaona? Lakini huwezi kuwa ati sasa mara uko kazi, yani uko na tamaa. Hii ndio inaitwa tamaa. Na tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti. Unaona? Sasa unataka wewe uko unakandamiza mwananchi hapa chini. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii kitu Mosiria. Na nataka ifikie pia Sakaja. Sakaja, tunataka tujue Mosiria anafanya kazi kwa county government ama Mosiria yeye ni TikToker, yeye ni mtu anafanya na YouTube. Tunataka tujue hiyo. Maana sasa sisi hatutaki kila saa tuonenge tunaona yani vitu zinatendeka tu, zinatendeka tu. Unaona? It is not good. Na mimi ndo kwa maana sitachoka kuambia Sakaja hivi. Wale wamekuzingira ndo wanaangusha serikali yako. Kama hujawahi ambiwa.
Yeah, ni kwa sababu ndio tumeona pale most of the time tumeona pale Mosiria anazunguka amezunguka town, anazunguka nini town, then unampata ameenda kwa kijiji fulani na ameenda kufanya vitu, anafanya tu vitu zingine, then Wakenya waone kama yeye ndiye anafanya kazi.
Yeah.
Na ukiangalia kwa ile government ya Sonko hatukuwahi ona kitu kama hii, but Sonko alikuwa anafanya kazi zake, but kwa hii huyu vile alichukuliwa, amechukulia like wacha afungue TikTok na YouTube akuwa anakulia pale. So kwa hii huyu nani, tukimalizia huyu Sakaja unaweza mwambia je? Kwangu mimi vile nilifikiria, niliona kama huyu mtu anajaribu kuharibia Sakaja jina juu kama angekuwa anafanya kazi, ukitoka pale ufike pale Country Bus utapata sewage bado inalingi ikiteremka ikienda kwa barabara.
Zina nini?
Unaona hiyo ni uchafu bado iko. Bado tuko pale, ukipanda ukienda kama unaenda BS unapata kuna hizo. So huyu Mosiria kazi yake anafanya, kazi yake anatengeneza vipindi ama anafanya nini? Juu yeye ndiye anafanya Sakaja inaonekana yeye hakuna kazi anafanya Nairobi, hafanyi town kazi. Juu hiyo town obvious yeye ndiye Sakaja ndio kila kitu. But sasa huyu Mosiria amechukua kama ni vipindi anafanyia pale, na huyu anachukuliwa, kila mtu ananiamulia Sakaja afanye kazi Nairobi imekuwa cha, na huyu mtu anajifanya yeye anafanya kazi na hakuna kazi anafanya, amefungua TikTok na YouTube.
Yeah. Chafu. YouTube.
Yeah.
So ndo unasikia nimesema bad company corrupt good moral. Na ukiangalia Mosiria, unajua ukiangalia mtu mwenye kuna watu, unajua mimi husema hivi, kuna wale marafiki unaweza waweka kwa mwili waone ni kama wako na wewe na wako na wewe. Unajua ukiangalia mashutumu mengi yamekuja kwa Sakaja sana, na tumekuja kufuatilia tumepata ni hao kina Mosiria. Mosiria yeye anacheza vipindi, hafanyi kazi. Unaona? Mosiria yeye ameingia kwa vipindi, na ndio unaona amefungua kina TikTok na YouTube. Ukiangalia kama pale hata side za huko town unapata mitaro zimejaa takataka hapo Country Bus.
Hapo Country Bus. Muthurwa.
Yaani unaona Muthurwa, na hii ni kazi ambaye anafaa kuwa anafanya. Unaona? So unakuja unapata yeye badala ashughulike na usafi anashughulika na TikTok na YouTube. Unaona? Sasa ukiangalia boss wake ambaye ni Sakaja, yeye hajui chochote. Sasa malaumu yote inakuja kwa Sakaja hafanyi kazi. Kumbe yule mtu mwenye ameweka kwa ground ambao ni Mosiria na wengine. Hao wako wanafanya tu vipindi. Wako wanatengeneza pesa kwa TikTok na YouTube. No wonder mimi nimesema hivi. Kama Mosiria yeye anaona TikTok na YouTube ndo kitu mzuri, aachane na kazi, aingie afanye yake. Kupatikane wa kufanyia mwananchi kazi. Maana sisi hii kitu imekuwa each and every time. Complaints zinaenda tu kwa Sakaja each and every time. Unaona, hata kama Sakaja amefanya kitu kizuri, still wanatafuta makosa yenye watamlimbikizia naye.
Kwa hivyo mimi nasema Mosiria, kama hauwezi fanya kazi, achana na kazi ya county government, enda uendeleshe kazi yako ya TikTok na YouTube. Hakuna haja userve two masters at once. Hiyo kitu tumesema, na Sakaja anaharibiwa jina kwa sababu wale watu wa karibu na yeye. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, chukua huyu Mosiria umkalishe chini, uweze umuulize ni kazi gani anachagua kufanya, maana sisi wananchi tumechoka na mtu kufanya fanya vipindi.
Ama afutwe kazi.
Hiyo kitu imetuchosha. Mosiria amekuwa wa vipindi, Mosiria afanyii watu kazi, na hizo vipindi anafanya yeye ndo anafanya makosa yote inawekwa kwa Sakaja. Kwa hivyo sisi tumeshajua maadui wenye wanataka kuangusha serikali ya Sakaja chini, si wengine ni kina Mosiria na wengineo. So
Aya,